Ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ambako unaendelea kututegea sikio. Matumaini yangu ni kwamba nyote ni wazima wa afya na wakaribisheni kwa muda huu kuweza kufuata uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, ripoti za ripota wetu kutoka eneo tofauti. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, naomba tuambatane mwanzo hadi tamati ya uchambuzi huu. Msikilizaji, nasema karibu na asante. Aya, msikilizaji, kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa ukigubikwa na habari muhimu leo hii. Mwenzangu Sudi wa Sudi Valentin na habari muhimu.
Naam, asante sana mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma kwa fursa hii habari muhimu, na tuanzie na hapa katika mji wa Baraka ni kwamba kuhamasisha raia wa mji wa Baraka na kuwaambia yale yaliyoongelewa Kinshasa kuhusu kubadilishwa kwa katiba hapa nchini. Hayo ndiyo malengo ya mjadala ulioandaliwa na chama cha kisiasa cha UDPS mjini Baraka siku ya 4 ya tarehe 16 Januari mwaka 2025 ndani ya chumba cha mikutano Moyo Safi Bikira Maria mjini hapa. Na huko Masisi ni kwamba hali ya ukimya imeripotiwa mchana wote wa siku ya tano hii ya tarehe 17 Januari mwaka 2025 kwenye maeneo mbalimbali ya mapambano ndani ya tarafa ya Masisi jimboni Kivu Kaskazini. Hivyo ni baada ya mapambano makali yaliyoshuhudiwa siku ya 4 kati ya jeshi la taifa dhidi ya M23. Na mwishowe kule Kindu ni kwamba nyumba nyingi kubomoka, mashamba kuharibika na vitu vingine kuteketea. Hayo ndiyo matokeo ya mvua kali iliyoshindikizwa na upepo iliyoshuhudiwa siku ya Ijumaa tarafani Punia mkoani Maniema. Kutokana na tukio hilo, raia wengi wamebaki na majonzi makali. Mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, mpaka hapo sina la ziada, mimi naweka nukta kuna kwa habari muhimu.
Shukrani sana mwenzangu Sudi wa Sudi Valentin kwa habari muhimu. Wacha sasa tuingie kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari, tukianzia na habari hizi za mji wa Baraka. Kamati ya baraza la vijana mjini Baraka limeandaa mafunzo kwa vijana yanayolenga kuhusu kuandika vibarua vya kuomba kazi kwenye mashirika. Mafunzo ambayo yataendeshwa siku ya kwanza ya tarehe 20 mwezi huu mwaka 2025 ndani ya chumba cha mikutano cha Maamate mjini Baraka muda wa saa 8 kamili za mchana. Degol Malembewe Kubo, mwenyekiti wa baraza la vijana mjini humu, ameonyesha kuwa sababu ni nyingi ambazo zinakuwa zinapelekea barua za vijana za kuomba kazi kwenye mashirika kuwa na tupiliwa mbali. Degol Malembewe Kubo anaeleza afuatayo.
Kuna ma réalité za mingi sana, responsabilité ziko partagée. Il arrive des fois kuteza kwa tafuta mfanyakazi, peut-être manière yenye uta déposer dossier yako haita correspondre ma critères yenye zenye ziko zinatakiwa, na vile vile mashirika nazo ziko maerere zabo. Il arrive des fois c'est prévu ba engager localement, mais banaleta batu nje ya ville ou soit ya territoire. Sasa hiyo yote ni mizozano yenye iko kati ya vijana na hizo shirika. C'est pour cela tulisolicite appui ya shirika moja yenye banaita SGRDCSBL batusaidie na expertise. Donc tuikale chini, tuite vijana, tuite mashirika spécialiste au moins matière ya ressources humaines atusaidie kuanimer hiyo échange yenye tuliomba vijana wote na mashirika zote ziziko hapa jijini Baraka, tukutanane siku ya kwanza na saa 8 kamili salle ya Mamat, atuambie koma mtu anaweza andaa dossier yake dès lors que kuko demande wala offre yenye inahitajika, et mais aussi atuexplique Kama banasema il faut recruter localement, cela veut dire quoi? Nini njo banaexijaka? Ile yote tutaongea tellement que ma ONG zenyewe zitakuwa ziko représentées mule na ba chef de base yabo na ba bloc chargé na ressources humaines chez jeunesse itakuwa mule na mamvuma za jeunesse. Donc itakuwa wakati mzuri sana ya kuongea na kuéchanger pour que plaidoyer zetu zikuwe zinapita pasipokuwa kukwe makase vya kubebana vya maandamano nini. Donc
Huyo ameomba kwa raia hasa vijana kujumuika kwa wingi kwenye mafunzo hayo ili kunufaika kwa yale waliokuwa wajui kufuatana na namna ya kuandika kibarua cha kuomba kazi kwenye mashirika. Degoli Malembe Wekubo, kiongozi wa baraza la vijana mjini Baraka, amerejea mara tena
ile itasaidia kwanza vijana kuyua kwanza comment tuweza constituer ma dossier, mtu anaandikaka demande yae, CV utaweza iprépare yae, swali gani waga wanazoea kuuliza watu ya ressources humaines, parce que wanakuwa ma technique zao. Itakuwa sasa ni formation yenye tutapata kuangalia koma mambo ya ajira, kazi waga wanaitafuta je na mtu anaiprepara kae. Et mais aussi ule spécialiste mwenye tuliinvite atatuambia quelles sont ma normes sur le plan national qu'international. Le recrutement sur le plan local inakuwaka, est-ce que local ni kusema kurecruter wa Baraka asiende Fizi, eske ni wa Fizi asikue Baraka, eske ni wa Uvira asikue palo wa Mboko, wa Baraka hawezi kuwa recruter Mboko? Alors vile vyote atatuambia na itakuwa ovi aussi ya zile shirika zeziko hapa na ni manorme zeziko ku standard international atatuambia, hatatuambia wenye iko na waza hapana. Ignorance wala kutukuyua kitu sa moyo inaingizaka batu maerreur ou soit carrément uteza waza ke juu mtu iko na réclamer haki yake, no iko ignorant parce que anagusa kwa intérêt zako. Voilà un peu njo format yenye tulirefreshir, tuinvite babiana na maoni je tuzungumuze quand même na tuanze mwaka 2025 mzuri. Ujumbe wangu ni kusema nahitaji vijana wote, jeunesse intellectuelle ya ville yetu ya Baraka iparticipe kwa l'activité le lundi, parce que itakuwa mafunzo, itatufunza mambo mengi na tutakuwa trop édifié. Donc manufaa ya sisi vijana wa jiji la Baraka.
kuhamasisha raia wa muji wa Baraka na kuambia yale yaliyoongelewa Kinshasa kuhusu kubadilishwa kwa katiba ya nchi. Hayo ndiyo malengo ya mjadala ulioandaliwa na chama cha UDPS mjini Baraka siku ya 4 ya tarehe 16 Januari 2025 ndani ya chumba cha mikutano cha Moyo Safi Bikira Maria mjini Baraka. Kwake Shiko Abwe Andrea Drasa, kiongozi wa vijana wa chama cha UDPS tarafani Fizi, ameanza kwanza kuonyesha malengo ya mjadala huyo huku akishukuru raia waliohudhuria.
Imepatikana hapa baada ya kuwasilika ya kuparticiper kwenye états généraux ya parti ya UDPS juu ya changement ya mabadiliko ya katiba ya nchi yetu, na ndio maana nimekuja kuonesha watu nini tulifanya Kinshasa. Kama gisi tunasema kwa UDPS ni ezali kambo ya base, ili tuweze kuongea na base nini ambacho tunaweza tukasaidia raia. Mfumo wa mjadala wenyewe ulikuwa wakuwa kama tunabadili na tuliweza kubadili ya kutosha, na nimefurahi na waza la prochaine tuta élargir cadre de sorte que hii mijadala iendelee na watu wajue katiba ni nini na kwa nini tunabadili katiba. Kwangu mimi nimeshukuru sana raia wa Baraka kwa sababu walikuja wengi, ilikuwa plein na plein na tukaweza kujadili ya muhimu sana. Mimi nafikiri raia wengi 98% ilikubaliana na vitu vyote vyenye tulisema, notamment ile yenye tulisema par rapport ya nationalité, par rapport ya enseignement, gratuité enseignement, par rapport ya institution ya province, par rapport ya Sénat, mambo mengi yenye tuliongelea. UDPS chama tawala wala ahina hesabu ya kuweza kuweka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwenye madaraka, lakini kitu ambacho tunaona ile katiba ambayo ilikuwa ilitengenezwa na vikundi vya wenye kushikilia silaha, baada ya kumaliza na kukubaliana ili vita viishe, kama gisi leo M23 nasumbua, ituambie ili vita viishe tubadili katiba, ndo wakakubaliana, na baada ya kukubaliana hiyo ndo wakafanya ile katiba. Sasa sisi kuna vipengele ambavyo havitunufaikie sisi kama raia wa Fizi, na ndio maana tunasema tubadili katiba. Sasa yale mambo ya kusema kama Felix atarudia, kama atarudia, katiba itumikiwe mtu mmoja. Hatuwezi tukasema katiba tunaifanyia kwa sababu ya Felix. Na kama wewe ni mfanya sheria, baada ya kubadili katiba itakuja sasa mambo ya wafanya sheria ndo watajua katiba ikibadilishwa yanafata nini. Sisi watu Wa UDPS hatuna intention yoyote, kwa sababu hatuwezi tukafanya sheria kwa sababu ya mtu mmoja, hiyo haipiti.
Mwishowe, Shikoa ameomba kwa raia waliohudhuria mjadala huo kuambia wengine ambao hawakupata fursa ya kushiriki, kwani raia wote watakiwa kukaa pamoja kwa ajili ya kuangalia kipi cha kufanya ili katiba iweze kuboreshwa vizuri. Shikoa amerejea mara tena kwenye maiki zetu.
Mimi nadhani ilikuwa mjadala si kwa wale ambao walikuja, tulikuwa naita watu wote, lakini wale ambao walikuja wanaweza wakasaidia wengine wa raia waende na wasensibilize, kuhamasisha ili habari yenyewe iweze kufika kwa watu wengine. Hiyo itakuwa jambo ya kutufanya nini, ya kutusaidia na kujua nini ambacho kinaweza kuwa. Na kwa raia wengine ambao mimi naweza waambia, UDPS haijabadili katiba, inaendelea na kusensibilize raia. Raia ijiweke pamoja, iangalie hii mambo ni mazuri na nini ndio yenye tunaweza tukageuza, ili wayaandae, wapatie madepite wao waweze kuwasemea. Sisi chama tumeshaanza, UDPS imeshaanza, na wale wengine ambao hawajaanza wakizani kama haiko vizuri, wakuje waambie raia kama sisi tulivyofanya, kama mabadiliko ni mabaya kwa sababu ya hiki, kwa sababu mimi nimepata UDPS imepata courage ya kuweka état généraux, UDPS imepata courage mie comme Ligue des Jeunes ya kukuja huku na nikaambia raia nini ndo yenye tunatarajia kufanya, na ndio maana tunaomba wale wengine ambao watatupinga wapinzani waweze wakuje waongee na raia, na watu ambao watatudépartager itakuwa raia. Ndio maana sisi tumekuja kwa raia tuwasikilize tena, kabla hatujakuwa na karatasi yetu ya cahier de charge yenye tutasoumettre kwa maparti zingine na makadre formel yenye rais ataita siku za usoni ili ya kuweza kugeuza katiba.
Na kule Katanga ni kwamba eneo kuwa ndogo na ubovu wa barabara ni mojawapo ya sababu zilizopelekea kuhamishwa kwa parking ya Katanga. Ndivyo amehakikisha yo mwenyekiti wa shirika la uchukuzi wa watu pamoja na mizigo ASEPRO tawi la manispaa ya Katanga mjini Baraka. Jemeride Bike Ombegras ni mmoja ya wanafunzi wanaopata kozi hapa kwenye Radio Kivu kisha kupata mafunzo kupitia shirika la Action Aid, na ripoti kamili ndani ya studio.
Katika mazungumzo naye Ochingando, mwenyekiti wa shirika hilo, amesema kuwa wamehamishia parkingi kwa Mzee Mbelechi Eloloma, ambayo ni eneo inayokizi kwa aina yoyote ile kuwa parking kama anavyoeleza.
Kweli kweli tuliandika vibarua vya uhamishaji wa parkingi ambavyo tumetuma kwa meya wa jiji. Tulifanya vile kwa sababu parkingi yetu ya Katanga ilikuwa imekwisha haribika. Mnaona pande nyingi ya barabara imekwisha kuliwa na mto Anemba ambao ulikula sehemu kubwa ya barabara, ambapo waendeshaji wa vyombo vya uchukuzi wamekuwa wamekosa pahali pa kuegamia, na ndio maana tuliona isije kaleta madhara, tuhamishe parkingi yame. Kweli kweli mahali pale panabaki kuwa pa kidogo sana, panabaki kuwa kidogo sana, na ndio maana tumeamua kuhamisha juu pasije pakasababisha vifo vya watu sana sana. Tumepukana na madhara nyingi sana tu za barabarani, vifo, umbovu wa barabara, mto Anemba ukishajaa, yani inakuwa ni shida sana pale gari kupita, vile hakuna hata watu wa kupata sehemu ya kusimamia. Ile yote tulikuja ona ni tabu sana, kuja ona ni tabu sana. Hatuwezi tukasubiria watu wafe kwa mahali kwa kukosa parkingi mpaka serikali iamue. Sisi waendeshaji wa vyombo vya uchukuzi tumeamua kuhamisha ile parkingi na kufuatana marenio ambayo tulikuwa tushafanya na notable wa mwingine, naye pia akatupa big up kwa kusema eti ile eneo ilikuwa ishakuwa mbaya sana. Tumepata mzee ambaye ametusaidia mahali pake ili tutie parking ya mpya kwa mzee Mbelechi Eloloma juu kidogo na ofisi yetu ya la polisi ya komini ya Katanga. Kweli kweli kabisa mahali pale pamefaa sana, tena ni eneo kubwa kubwa sana kabisa, ngambo na ngambo ya barabara ni eneo kubwa tena mzuri sana, ambapo waendeshaji wa uchukuzi watakuwa wanaigamia pale bila tatizo yoyote ile, yani kwa usalama tu. Ujumbe wangu wa mwisho, ndugu mtangazaji, ni kusema kama waendeshaji wote wa vyombo vya uchukuzi wafate mkondo wetu kadiri vile tunavyosema kwenye vibarua vya uhamishaji wa parking, na wasirudilie tena ku parking Ile eneo ambayo sisi tumekataza wao kuegamia, na yoyote yule ambaye atakayorudia kuegamia tena pale atafungwa na serikali za barabarani, kwa maana watakuwa pale. Yeyote ule atakayejitia ni kwa masikio ngumu atafungiwa pale akishaegamia kwa mara nyingine tena. Na ni hapa hapa tu le 17 janvier ya mwaka huu 2025 ndo tunaanza kabisa kazi halali ya kuhamisha parking yetu.
Naam, na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Omari Makelele Ozil kwa habari za michezo. Omari, tuambie yale yaliyojiri kwenye viwanja.
Na barabara kabisa mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Leo katika habari za michezo kama kawaida navalia namba 9. Tuanzie na habari za huko katika kijiji cha Sebele ni kwamba soka ya Cercle Littorale ya Nganja inaendelea salama na maeneo mengine kama Sebele, michuano ya nyumbani tayari imemalizika kwa ukimya, ndivyo amesema mwenyekiti wa soka maeneo hayo Bwana Salva Salumu Saleh. Kiongozi huyo ameongeza kuwa anashukuru raia wote waliohudhuria michuano hiyo Pasebele pasipokuwa na matatizo yoyote na hadi kufika tamati.
Wow, tunashukuru Mwenyezi Mungu, championnat mu cercle ya Nganja Littoral inachezewa mu site tatu. Site ya Sebele iko na week club deja bashamaliza, classement provisoire itatoka hivi karibuni. Site ya Ubwari bado wanaendelea na site ya Kazimia wataanza hivi karibuni, na hakuna dega hata moja ambayo imetokea. Mpira umeanza salama na umemalizika salama, tumemshukuru Mungu. Baada ya kumaliza hii phase preliminaire ni site tatu wataenda Intercity, kisha wanaenda play off yenye itasimamiwa na EFI. Bo, kwanza nashukuru sana kwa wakaaji wote wa eneo ile Ubwari, Sebele, Kazimia, Kikonde, Titalama kwa kujitokeza ama kusutenire maklebe zao kucheza mpira ile, tunashukuru sana.
Moja kwa moja tujielekeze huko katika bara la Ulaya kisha kuachana na habari za michuano ya Cercle Littorale ya Nganja. Huko katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Manchester United imekataa ombi la klabu ya Napoli huko nchini Italia ya kumsajili winga wa Argentina Alejandro Garnacho mwenye umri wa miaka 20 kwa kima cha paundi milioni 40. Klabu ya Everton wanafikiria kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Chelsea the Blues na Brazil Willian mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mchezaji huru baada ya kuondoka klabu ya Olympiacos mwezi Desemba ya huko nchini Uturuki. Klabu ya Manchester City hapo nchini Uingereza italazimika kulipa paundi milioni 67 kumsajili beki wa klabu ya Juventus na wa timu ya taifa ya Italia Andrea Cambiaso mwenye umri wa miaka 24 katika uhamisho wa wachezaji mwezi Januari. Klabu ya Arsenal the Gunners hapo nchini Uingereza wamekubali masharti ya kibinafsi na nyongeza kubwa ya mshahara na kiungo wakati wa Real Sociedad na Uhispania Martin Zubimendi mwenye umri wa miaka 25. Klabu ya West Ham na Tottenham Hotspur wanania kumsajili mshambuliaji wa Barcelona na Uhispania Ansu Fati mwenye umri wa miaka 21. Klabu ya Real Madrid hapo nchini Uhispania wanania ya kumsajili mlinzi wakati wa klabu ya Arsenal na wa timu ya taifa ya Ufaransa William Saliba mwenye umri wa miaka 23 msimu wa joto. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Al Hilal ya huko nchini Saudi Arabia imerejelea tena mazungumzo na wawakilishi wa mshambuliaji wa Liverpool na Misri Mo Salah. Gazeti la L'Equipe limemalizia kuandika. Naweka nukta katika habari za michezo.
Msikilizaji, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata uchambuzi wa habari ambao unakujia moja kwa moja kutoka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash kote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie na kule tarafani Kalehe ambako jumuiya mashirika ya kiraia tarafani Kalehe yaomba kwa serikali, mashirika ya kihutu na watu wenye moyo safi kuwajia kwa misaada wakimbizi wa ndani wanaopatikana ndani ya tarafa la Kalehe wakikimbia mapambano kati ya jeshi la taifa FARDC na waasi wa M23 jimboni Kivu Kaskazini. Mwenzetu wa huko Bukavu Louise Busane Lisien amefuatilia kwa karibu taarifa hii na hii hapa ni ripoti yake.
Zungumzo na ripota wa redio yenu hii siku ya ine tarehe 16 Januari, Delphin Birimbi, mwenyekiti wa muungano hiyo, ataja kwamba katika kijiji cha Loa Numbi kunaripotiwa zaidi ya wakimbizi 2000 tangu siku ya pili tarehe 14 Januari, na hali hiyo inakuwa ikiendelea kiasi kwamba wakimbizi wanaendelea kuongezeka. Hata hivyo, huyu anapongeza ushujaa wa jeshi la taifa kwa ushirikiano na wazalendo kwa kufukuza wanamgambo wa M23 katika vijiji mbalimbali vya Masisi jimboni Kivu Kaskazini. Delphin Birimbi alisema hivi.
Tukiendelea kushukuru jeshi letu la taifa FARDC na wazalendo alifu kwa kazi yote wanafanya ya kupiga jambazi M23 kwenye eneo nyingi za mtaa wa Masisi. Tunashukuru pia raia wa mtaa wetu wa Kalehe kwa kusindikiza jeshi kama vile kawaida. Kwa hiyo tunaalika wafadhili kufanya mission sehemu za Numbi, Lumbishi na mahali pengine ambapo kunakuwa wahami mtaani mwetu Kalehe, ili waone nini ambayo inahitajika kusudi wafikirie namuna ya kuleta msaada kwa haraka.
Tuangazie na kule Kalemie ambako mama mmoja mkaaji wa kijiji cha Mfaume tarafani Kalemie amekatwa mkono wake kisha kuangukia ndani ya kinywa cha mamba. Huyu anaendelea kupatikana kwenye hospitali mojawapo ya eneo hilo kwa ajili ya matibabu zaidi. Mwenzetu wa huko Kalemie, Olombwe DJ Doctor na ripoti kamili.
Tukio kama na hili la huzuni inakuwa nafanyika mnamo majira ya jioni Alhamisi 16 Januari 2025, wakati ule mama huyu Muhanga ambaye umri wake unakadiriwa miaka takribani 40 alikuwa anajielekeza kwenye mtoni Lubelei kwa ajili ya kuchota maji. Ni wakati huyo alikuwa anakamatwa na mamba ambaye alifanyikiwa kumtupa ndani ya maji, na hiyo ni kabla yeye ajitetee kwa ajili ya kujiokoa dhidi ya hasara kama na hiyo, kama anakuwa anaeleza mume wa Muhanga ambaye alikuwa anashuhudia tukio kama na hilo pale alipoenda kutoa msaada.
Tuko na mke wangu alikamatwa jana na mamba akakatwa mkono wa kushoto na mkono wa kume alimchana, alikuwa na bidoo ya seti, anakuwa iko na shota maji me akasituka, anapikwa mkia huku mkono wa kume anaangukia kumai. Na bambwa na mamba, acha nikimbie. Mamba sema anacha muntu, enda mkamate kumukulu, anamupusa kumukulu. Wakati bibi anaanguka sasa ndio kumubamba kumkono wa kushoto, ndio akakuwa iko naenda naye. Mekupitia Mungu akupenda, mebibi bakamuzamisha. Na yeye kule balimuzamisha akasema ni mamba nitumpuka, anatumpuka, anaanza kuogelea na mkono mmoja wa kuume, huyu mkono wa kushoto mamba mkumubamba. Anaogelea titi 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 mpaka vile alifika kupembeni ya mai, anabamba kumatete. Wakati alibamba kumatete anaanza kuita batu. Bale batu banakuya bakasikia woga wa kujitupa. Kukakuwa mtoto wangu wa mimi akatoka mbio pale kuya kuniita pa nyumba, nilikuwa niko pa nyumba, nikakuya mbio kufika kumkuta pale, nikasikia anatupa sauti, mimi huyu niko huku bana mkuye. Basi nikafika pale nikavua manguo najitupa kuogelea mpaka kwenda kumkuta eko benkumuzamisha hii kuanzia ya shingo yote mpaka kumikulu eko ndani ya maji, kichwa tu ndio ilikuwa iko wazi. Na mimi nikafika nikamubamba, nikaanza kuita usikuru wa banaume. Mekukakuya kijana moya akakuya iko na masheti, kufika pale kwa kamupika mamba mumai mpanga wa kwanza akumwacha, anapika tena wa pili akamwacha. Nikamuuliza anakuacha? Sema ndio ananiacha. Tukakuwa na ule kijana tukamtosha pale. Sasa ndio batu wakakuya usiku kisha kumtosha kupita naye kupori na kuya naye sasa huko hospitali.
Mama huyo muhanga ambaye kwa leo anakuwa analazwa kwenye hospitali kuu ya Kalemie kwa ajili ya matibabu, huku akiwa katika hali ya kukata tumaini kabisa, anakuwa naomba msaada kwa ajili ya kukizi gharama ya huduma ya matibabu. Mume wa muhanga anakuwa anaeleza.
Me kwa leo kupitia gisi tulifika busiku bwa jana bakamtunza hii asubuhi banamtunza matunzo mwa kiloko hivi, akakuwa beko banatutafutia madawa. Sisi tunaomba ni msaada kwa sababu gisi tulikuya kwanza tuko tu vibaya, hatuna na maisha yoyote naweza kutusaidia muda wa siku yote tutakuwa naye hapa mke wangu.
Tukumbushe kwamba mamba mmoja alikuwa anakamatwa na vijana wa kijiji Kaengele weekend iliyopita na kuuawa, kisha yeye kusababisha maafa mengi ndani ya kijiji kama na hicho. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Tuangazie huko Masisi ambako hali ya ukimya imeripotiwa mchana wote wa siku ya Ijumaa hii ya tarehe 17 Januari 2025 kwenye maeneo mbalimbali ya mapambano ndani ya tarafa la Masisi jimboni Kivu Kaskazini, Hivyo ni baada ya mapambano makali yaliyoshuhudiwa siku ya ine kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23. Taarifa tunazo ni kwamba baada ya jeshi la taifa FARDC kwa ushirikiano na wazalendo kuanzisha mashambulizi kwenye ngome za waasi wa M23 kwenye maeneo ya pembezoni na Masisi Center, jeshi la taifa alikufaulu kuondoa maeneo hayo, kama alivyohakikisha pia mwanaharakati mmoja wa mashirika ya kiraia kutoka Masisi.
Kwamba jana Masisi kulikuwa tena milipuko ya masasi na silaha kubwa kubwa, ni FARDC wakiwa na wazalendo ambao walisubutu tena kuona namna gani wanaweza wakashambulie maadui ikiwa ni M23 hapo Masisi, lakini hawakupata bahati ya kufaulu na kuweza kukamata mji wa Masisi. Na matukio ilikuwa ya kwamba ni watu tatu ambao walifariki na 10 na zidi ambao waliweza kupata vidonda na kwa sasa wako interne kwa hospitali general ya Masisi ambapo wanapata matunzo ya haraka haraka. Ni kusema ya kwamba adui anadhibiti mwingine hata kama aliweza kuwa atake jana na FARDC na wazalendo. Na matukio mengine ilikuwa ya kwamba adui aliweza tena kujogea mbele, kwani baada ya mashambulizi hayo waliweza kujogea mbele ndani ya groupement Biiri mumungini ya Kani na Lwanguba ambayo inapatikana kwa kilomita karibu 3 ama 4 na commune rurale ya Masisi. Kama vile tuliweza tu kusema tunaomba kwa government kuweza kujitatanua na kuona namna gani vraiment wanaweza kujimettre en action na kupermettre kufaciliter population kurudia mumungini après kufukuza maadui. Donge yetu naomba ya kwanza ni kusema tu population inaomba irudie mumungini kuona namna gani watalima, watachuruza, watoto watasoma na wengine watafanya kazi zao kama kawaida. Lakini kwa sasa ni kuomba ma intervention d'urgence ginzi vile misaada ya madawa, misaada ya chakula, kwani population imekimbilia Nyabiondo, Bukombo, Lwashi na kwenginepo, na wengine wamejifungia kwenye hospitali ya Masisi ambako wanaishi bila kukula, bila kujifunika, bila kukunywa. Na ingawa situation inaweza endelea vile, matukio manaweza kuwa mabaya baada ya wiki moja ama mbili.
Mwishowe ameongeza kuwa kwa sasa hali ya usalama ni tulivu kama alivyorejea mara tena.
Kwa muda kama na huu situation iko calme, adui anakontrole mwingine na watu wako mkiwanja. Entre temps FARDC ilikuwa repoussé ku ile 3 4 km sasa nimeweza kusema, lakini kwa sasa ameshafika deja ku 10 km, kwani ameji rassembler Boabo mu groupement Boabo bien sûr na M23 iko Kani na Lwanguba ambapo ni miji yenyewe najisepare na Boabo ku quelques 7 à 10 km.
Tuangazie na kule Kindu ambako nyumba nyingi kubomoka, mashamba kuharibika na vitu vingine kuteketea. Hayo ndiyo matokeo ya mvua kali iliyoshindikizwa na upepo iliyoshuhudiwa siku ya Ijumaa hii tarafani Punia mkoani Maniema. Kutokana na tukio hiyo, raia wengi wamebaki na majonzi mengi. Mwenzetu wa huko mkoani Maniema, Godefroid Musunga Shabani kutoka Kindu amefuatilia kwa ukaribu taarifa hizi na hii hapa ni ripoti yake.
Wakaaji wa huko Punia ndani ya jimbo la Maniema, wengi kati yao hawana nafasi tena ya kulala, pia makao yao mengi kuharibika. Hayo ni tukio ya mvua iliyopiga huko tarafani Punia, nyumba mengi iko chini. Wakaaji wa anga kupitia shirika la raia walitoa malalamiko yao na hata kuomba tu msaada kwa government ya taifa pia ya jimbo, hata pia vilevile wasaidizi wake kwa msaada. Kiongozi wa shirika la raia Punia, Jean-Claude Bella Belia kazungumza, fateni.
Sawa vile tulifanya malalamiko kwa mvua kubwa kali ya mpepeo yenye ilipita territoire ya Punia, tulishuka équipe ikaenda, vitu ilipitikana pale ku secteur ya Ulindi, précisément Kowe na mangine ingine kando kando, tukakuta kama kuko zaidi ya manyumba 299 ambapo ilikumbwa na ile mvua na Mpepeo kubwa, na tukakuta zaidi ya watu 112 17 ambapo walipata ile shida ya mvua mkubwa kali na mpepeo, na kukakuwa wagonjwa wenye walilumia huko kwa Caritas Development Kindu, ndio alisimamia na vigundi ya société civile pamoja na protection civile na action humanitaire walisindikizwa wote pamoja. Kwa sasa hakuna hata usaidizi moja ile population iliisha kuwa nayo. Kwa hiyo tutalia sana kwa gouvernement provincial yetu sawa vile national wajikaze kusaidia ile population, puisque iko population ambapo imeteswa sana. Walikuwa wakingali sasa hivi kushida ya inondation, kwani hawana mahali ingine ya kwenda kuishi, ni watu wanaishi pembeni ya maji. Baada ya ile inondation ilikuwa amo mvua tena kubwa na mpepe na pia kubeba manyumba na inaharibisha mabitu ya mingi, sawa vile mawese iliharibika, manyumba ikaharibika, bisima ya samaki yote. Ma provincial ijitaji kusaidia ile population, kwani wao na wao ni Wakongomani wanaweza kuwa na ruhusa ya maisha.
Nina mitia kutokea Kindu Maniema, Godefroid Musonga Shabani kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tukamilishe uchambuzi wetu wa habari na huko Burundi ambako Burundi inaendelea kukumbwa na changamoto la uhaba wa mafuta chini ya Rais Evariste Ndayishimiye tangu aingie madarakani mwaka 2020. Mkuu wa shirika la kupambana na rushwa Gabriel Rufyiri ameitaka serikali kuungana kwa pamoja katika kutafuta suluhu ya changamoto hiyo. Mwenzetu wa huko Burundi Bukuru Elias Daniel na ripoti kamili.
Wakati uhaba wa mafuta ukizidi kuwa mbaya nchini Burundi, makampuni ya kibinafsi yanasema hii inatokana na uhaba wa fedha za kigeni, changamoto ambayo imeendelea kuikumba serikali ya Rais Evariste Ndayishimiye aliyeingia madarakani mwaka wa 2020 akichukua nafasi ya hayati Rais Pierre Nkurunziza. Mkuu wa shirika la kupambana na ufisadi na utakatishaji fedha OLUCOME, Gabriel Rufyiri alisema kuwa tatizo linaloikumba serikali ya Burundi sio mafuta bali ni ukosefu wa fedha za kigeni ambazo zimekuwa kitendawili kwa zaidi ya miaka mitatu.
Nuko ari ikibazo kimaze imyaka irenga 2 abantu batabona iyo bava, batabona iyo baja, ku buryo uno munsi abantu basa n'ababimenyereye. Niko jewe nivyo mbona, kuko muri leta baratanze icizero ko bizogenda neza, mugabo twe tubona biriko birateba mu by'ukuri, kuko mu bisanzwe ibintu by'ubutunzi bisa n'ivyahagaze.
Ni changamoto ambayo imemaliza takriban miaka mitatu, wananchi wakiwa hawajui ni kipi cha kufanya, na hali kwa sasa ni kama wameanza kuzoea. Serikali iliwahi kuwataka raia wawe na subira kwamba suala hilo litapatiwa ufumbuzi, lakini hakuna kitu kilichobadilika.
Burya ikibazo gihari si ic'ibitoro, tuvyumvikane neza, ikibazo gihari si ic'ibitoro, ikibazo gihari ni ikibazo c'amafaranga y'agaciro, y'amadovize.
Uchumi ni kama umesimama kwa sababu watu hawawezi kurangua bidhaa kutoka nje ya nchi au kusafiri kwa urahisi. Ni kama shughuli za uchumi zimesimama.
Oya, si ibitoro gusa, erega mwe muvuga ibitoro, mugabo ibitoro, imiti, ifumbire, imbuto zirobanuye, n'ibindi bintu ibyo bita matières premières, bikeneye kugira ngo amahinguriro, kugira ngo ahingure ibintu, ni ukuvuga hari ingorane ikomeye.
Lakini tatizo kubwa sio ukosefu wa mafuta, bali ni fedha za kigeni, na ndio maana hata kupata dawa pamoja na mahitaji mengine ya msingi imekuwa changamoto na viwanda vinashindwa kufanya kazi. Tunaiomba serikali, sisi sote tuungane katika kutafuta suluhisho la changamoto hiyo, na inawezekana.
Urumva rero kuri ico kibazo twe dusaba tuti leta nifashe twese dufashanye twese, mugabo leta itugiye imbere kugira ngo turondere umuti w'ico kibazo, kandi birashoboka.
Kama haitakuwa hivyo, mimi ninaona tuko tunaelekea sehemu mbaya katika uchumi.
Jewe numva ari ivyo bintu bikenewe cane, kuko bitabaye gutyo twe turabona yuko tutariko turaja ahantu heza ku bintu bijanye n'ibintu by'ubutunzi.
Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Shukrani sana mwenzangu Bukuru Elias Daniel kutoka huko Burundi, na kupitia ripoti yako hiyo ndipo tumetamatisha uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji kwa kututegea sikio mwanzo hadi tamati, bila kusahau jopo nzima la waandishi wenzangu waliokusanya uchambuzi huu. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Endelea kusikiliza matangazo yetu hadi tamati, nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.